Kama kweli mtazamaji, ni mada ambayo itakuwa kielelezo cha mdahalo wetu kwenye jukwaa la KTN siku ya leo kuanzia mwendo wa saa 12, na hivyo endelea kutegea tegea. Na mkurugenzi mkuu wa masuala ya elimu katika chuo kikuu cha Kilimambogo Daisy Kerubo amewarai wanafunzi kusomea taaluma ambazo zitawasaidia wao wenyewe kujiajiri badala ya kusubiri kuajiriwa. Kerubo ameongeza kusema kuwa wanafunzi wengi wamekuwa na wakati mgumu kupata ajira na hili ni kutokana na kuchagua taaluma ambazo wamesema sio nzuri.
Imeingia innermost lane, ndio 0 90.
Nafurahia sana kusomea kozi kama hii kwa sababu Kenya bado inahitaji upanuzi wa vitu nyingi, tukizingatia kwamba miundombinu ya barabara bado haijaimarika vile. Kwa hiyo na imani na upanuzi pia wa bandari zetu, bandari ya Mombasa na bandari ya Lamu pia kunahitaji upanuzi wa hizo bandari. Kwa hiyo kupitia ujengaji wa barabara na poti zetu zile mbili, na imani kwamba nitakuwa mojawapo wa wafanyikazi siku za usoni.
My take on skill-based courses is that this is the place and future that we are heading to, where our jobs and careers are more skill-based, hand-on type of jobs. Therefore, it is more advantageous to go and do a course that is skill-based rather than a course that is a white-collar type of job where you sit in an office. We are heading to a future where you can work at your own pace as a freelancer, as an employed person, as a business owner. And when you have a skill-based course, this enhances your chances of you having a stable career.